Hi guys, habari yenu mzuri sana, Baba County hapa and leo nimekuja kwa giza. Kuja kwa giza and there's something nataka kuambia maana sana. It has took me 23 good years. 23 good years kurudi hapa mahali nimerudi. 23 good years kurudi hapa. And imenichukua kama something like how many years? Since I started content creation, since 2017 up to now, imenichukua hizo miaka zote nikakuja hapa. Hata sasa basi nimeshuka nao ndio inaenda Guardian. I think iko wapi? Ndio hiyo Guardian. Hiyo ndio nimekuja nayo, hata ndio nimeshuka saa hii. Imenichukua 23 good years kurudi hapa. I have a sad story about this place. This place. But this is the first place enye mimi kama street child, street family ilinianzia hapa. This is the place I used to call home. Hapa sasa ndo nilianza kuwa chokora. Na hapa ndo nililala for more than 10 good days. Hapa. This is called Ugunja. Ugunja iko on your way from Kisumu to Busia Road. Na huku it has changed. Nikiangalia hivi si venye niliacha huku. Si venye niliacha huku. Video mob, vitu mingi nitawaambia kesho, but now ni kuambia tu hapa kuna baridi and I used to spend night here. Mimi kama mtoto mdogo nilikuwa nakaa hapa na kinyasa na mguu tupu na t-shirt. Usiku ile baridi ilikuwa inanipiga hapa, sitaisahau. And hii kitu imekuwa ikiniuma sana, nikasema lazima nikuje niambie watu wangu where it all started. Unajua kuna mtu anaweza kuona TV aseme oh nini, watu wanasemanga oh content creators wana ma comedians wanasemanga walikuwa chokora zi nini. Me, mine is not a scripted, mine is real. Hii ni Ugunja. And hapa ndo nilikuwa nashukanga na babangu kila saa tukitoka Nairobi. So when my dad died, this is the only stage nilikuwa najua. After hapo unaingia nje kuingia Luhano, Luhano mpaka Ukwala. Hiyo nitaenda kesho, but for now nataka tu kuambia this place, kama sio hii place hata maybe singefika Nairobi. And something guided me. Sijaamini from Luanda mpaka hapa, ile distance yote nimetembea, mimi nilitembea peke yangu nikiwa mtoto mpaka Luanda. Kai. It took me like 3 months, something like 3 months kufika Luanda. Hiyo ni story for another day. But for now, wacha kwanza nitafute mahali hata nitalala, hata nikikosa nitatafuta tu mahali nikae mpaka kesho ndio niwapigie story vizuri. Ni aje? Uko aje? Hapa ni Ugunja.
Eh.
Wewe ni street family?
Ah.
Uko na mahali pa kuishi?
Eh.
O wapi?
Hapo tu Gunja.
Ugunja.
Eh.
O, unaenda wapi?
Anaenda kwa Keja, nimetoka Wera.
Wera wapi?
Ah, hapa kwenye Ugenya yani.
Ugenya, Ugenya yangu.
Eh, na wanyata hapo kwenye Ugenya Transport hapo.
Mimi nilikuanga hapa Chokora 23 years ago.
Oh. Ai, pole. Eh.
So, imeisha.
Ah.
Nilikuwa hapa Chokora, so nimeamua kurudi hapa.
Eh.
Ndio nikaona umetembea hivi nikasema ah, sasa unafanya kazi gani?
Eh. Ami nafanya kwa overloader.
Oh, wewe ni loader wa
Nya Ugenya Transporter.
Nyaugenya?
Nya Ugenya Transporter Tuna supply nyanya.
Nyaugenya. Oh, mna supply nyanya.
Eh, sasa tuna overload tunauza kwa soko.
Eh. So sasa ndio umetoka huko. Ni huko ama?
Hapa tu nimetoka kupanga gari ambayo inaenda shambani.
Eh. Eh.
Sasa narudi kwa keja yani.
Sijali, Mungu atakufungulia.
Si ndio?
Sijui ni hali ya kutafuta.
Ni hali ya kutafuta tu.
Nikupatie kama 300 hivi iko sawa?
Eh. Eh.
Nikutolee ama nikutumie?
What me? Eh?
Uko na simu nikutumie kama 300 hivi ama nikutolee?
Unaweza kunitumia, naweza shukuru Mungu bado.
So guys, naambia huyu jamaa nilikuwa chokora hapa 23 years ago and pia ameshangaa. So hapa acha nikwambie, unaona hapa kitambo kulikuwanga na hizi hazikukuwa, kulikuwa na mavibanda mpaka hapa kitambo.
Eh. Eh. Eh.
Kuna mama nilikuwa namsaidianga hapa kuuza kichwa ya ng'ombe.
Ah.
Hiyo nilikuwa mdogo sana, so nilikuwa sina wazazi, so nilikanga naye na alikuwa ananilipa 30 bob. 30 bob. Saa zingine hata anipatii, ha?
Uko same day me. Uko same day me.
Eh, eh, eh,
Me. Pesa hii. Vile pesa zangu walihaga.
Wazazi wako?
Walipata accident. Hasa vile walipata ajali, mimi ndo niliponea chukuchu
Wapi hapo?
huko game.
Pole pole. Mwaka gani hiyo?
Hii 20 hii wakati wa corona 2023.
2023.
Yeah.
Ukabaki sasa peke yako.
Nikabaki tu mimi na Mungu tunakuja hapo kuja niangaza tu struggle kidogo kidogo.
Sasa we na Mungu. Ni kupambana.
Ni yale ya kupambana tu, yale kutafuta.
Oja hata ndo mtu wa kwanza nimekuja hapa ndo hata sijakaa, nimeingia na Guardian, hata sijamaliza hata dakika 5. Sasa nikaona umepita nikasema acha nikuita, maybe hata hiyo 300 itakusaidia basi. Sasa acha nikupatie 500, acha nikutolee pale.
Sawa.
Unajua nikusaidiana. Nikusaidiana kesho siku moja pia utakuwa sawa, utasaidia mwingine, si ndio?
Sasa ndio
So nikutolee wapi? Umesema nikutumie ama?
unaweza kuniwekea.
Au nikuwekee? So guys, unaitwa nani? Ndio akikuja hapa Ugunja siku moja akukumbuke.
James Ochieng Amolo.
Ehe.
World Game.
What game? Sawa sawa. So guys, mimi nitafanya video zangu kesho niwaambie venye nimeteseka hapo Ugunja, but for now acha sasa James pia tumuone kidogo apige round, si ndio?
Si ndio?
Uko na bibi?
Bado.
Oh, mtoto?
Ndo I'm searching.
Usijali utapata, but take your time.
Si ndio?
Take your time. Sahi fanya kazi, ishi vizuri.
Si ndio?
Ukishakuwa sawa, usiweke mtoto wenyewe kwa nyumba na ateseke. Si ndio?
Siwezi. Mwenyewe mimi sitakagi ile maisha ambayo nimempitia. Hata already nikioa, sitaki mtoto wangu apitie hiyo maisha. Nataka akuwe na maisha mazuri kushinda ambayo nilipitia.
Hiyo ni kweli.
Mwenyewe nimepitia maisha mangumu. Kwa babangu alikuwa na watoto wangapi? Wawili.
Wawili.
Kwa sababu nitoka nyumbani ya mama mkubwa. Alikuwa anaongea vibaya.
Pole.
Nikasema heri mama yako na kuachia.
Kamwachia.
Heri
Hata mimi nilifukuzwa. Mimi nilifukuzwa after nilizika babangu hivi. Hapa unajua Luhano?
Nimejua lihano.
Luhano tulikuwa tunaishi hapo. Nilifukuzwa nikaenda Lego tena huko maisha yakakuwa ngumu nikakujia hapa sasa. So mimi nilifukuzwa boma kama tumezika leo siku mbili hata kuisha nikafukuzwa kwa boma. Sasa ndio nataka kuplan sasa kurudi huko after hiyo miaka yote sasa.
Kazi ambayo nilianza nayo Ugunja hapa, nilianza kazi ya mwalimu.
Oh, ulikuwa mwalimu?
Ati ya ng'ombe bwana. Headmaster. So headmaster, umejua headmaster?
Headmaster ni?
Ya kazi ya nyumbani, kuchungia mtu ng'ombe.
Oh, ya nyumbani. Oh.
Sasa hiyo sasa unasema hiyo ni kuchunga na tunadenda tu wadende.
Wadende.
Dakta amosi ya puonj kanyo.
Mos japuonj.
Ahinya ahinya adhi maber.
Idhi nade?
Kama chaka chaka mos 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 kamano kamano. Kana bedo gi mama no karibu 2 years. Aneno ka sani koro aneno kwa yware e chudo.
Oh, biwe.
Onge teno itiyo ne ng'ato to ok one.
Ah, mano rach.
An nopogora kae.
Hata mimi
Achako achaka mos mos ma abiro Ugunja kae. Achako gi mar mkokoteni beba beba. Overload ating'o ne ji mzigo. Bang' tieko ting'o mzigo no to ayudo mar matin.
Tibedgo.
Abet ga ot apango goda. Atimo nade? Achulo achula mos mos kamano kamano kaka nachako achaka kamano. Ema joka jogi kawo kam dawani an gi tich maber mana mar kamano tu manyalo yudo go kaka anyalo survive go.
Usijali. Hata mimi huyu mama nilikuwa nafanya naye hapo mwenye nilikuwa namuuzia kichwa ng'ombe. Alikuwa analipa 30 bob, saa zingine ni pay. 30 bob. No, 30 bob ndo naenda kuna soko hapa nyuma ama ilitoka? Hiyo.
Sahi siko pale.
Oh, hiyo soko ilitoka hapa. Si ilikuwa huku. Sasa nilikuwa naenda hapo na kunywa uji, alafu nakuja na tulia mahali fulani. Nikikwambia hapo Luanda, Ugunja, nimekaa siku 3 bila kukula hizo zamani. Siku 3.
Mimi nakwanga 2 days. Naweza kosa pesa 2 days kama sina kazi. Nafika tu nakuja tu maji nalala. Nakunywa maji nalala.
Nimekuja kugundua maji ni uhai. Mimi nilikuwa nakunywa maji na kohozi. Like nilikuwa naingiza na naitoa nairudisha na nika survive for 3 good days.
Nasema cause naweza fanya Tuesday, tena tupate pesa hadi Friday.
Sitaisahau. Hapa Ugunja hapa.
Umefanya
Unaona kama sasa hii imesha, si imekuja, umeconfirm mama una simu hapa.
imeshakuja, nimesikia sauti.
Sasa unaona mimi nimekupea hii kidogo niko nayo. Sasa tuko nayo but tunapeananga tu ile juu. Damu yangu tu imesema nikusimamishe. Sasa wewe pia siku moja ukiwa sawa, ukipata tu mtu amekwama mahali, msaidie. Hata kama ni 5 bob, 10 bob ama hata kupatia hata mandazi.
Hata unaona kama sinanga hata kitu. Wengine wanatembeanga tu wananiambia, bro, uko aje? Nikasema, chukua hii 50. Kama niko nayo, chukua enda kule nayo akule nayo kitu.
Akule no kitu.
Cause saa zingine tunapatanga na mja mwingine hapo,
Sasa huko mnalipa ngapi kulod?
kula 300.
300.
Yeah.
Nimekupatia leo, ningekupatia siku mbili basi hii ya leo piga nao mwili pole kidogo.
Umejua unatoka saa ngapi? Unaamka saa 11.
Hey, usiku, asubuhi Mpaka sasa ndio umerudi.
Asubuhi. Sasa ndo nimemaliza kazi.
Umetoka yani from saa 11 asubuhi 300.
300.
Kiatu, oh boss wake nafaa kuongezea. Huwezi kaa for more than 12 hours. Hata imepita 12, 15.
Imepita.
Sasa ni saa 4. Au usijali, Mungu wako.
Wanasema mama konya konya ni.
Sasa wewe inidhi yo James.
Erokamano.
Sasa wabro loso.
Donkoro.
Sasa.
Erokamano. Naweza kuna siku mama siku fulani fulani. Saa zingine zafika hapo. Nyumba ndio hiyo bado hujalipa. Una hela. Ai, kwa maisha mangu.
Usijali, mambo itakuwa tu sawa.
Sema tu one day one time. Mungu atanitoa nje.
Hai, so guys, nimeshafika Ugunja. Nimeshamalizana na ule boy mwenye alikuwa ametoka kupack nyanya from saa 11 asubuhi mpaka saa 4 ndiye anaachiliwa bana, anapewa 300. So niliona tu akipita nikaamua kumuita kumwambia my story about venye nilikuwa natesekea hapo Ugunja. So nikasema leo nitapata tu room, nitapata nitalala. So this is me. Hii na bag yangu, sijakuja na kitu kingine na viatu. Ndio nimepata ka room hapa. Yes, hii room nimechajiwa 500 shillings, which is okay kulingana na situation. Saa zingine kuna mtu atakuwa anapigwa hapa. Pia ni chafu but it's okay. Nilisema tu natafuta mahali pa kujilaza. Nika iko na machawa kunguni. Hii ni kama kuna mtu alikuwa anafinya kunguni ama mosquito. You can see condition. Hii sasa ni damu ama imeshona. So ni hivyo, niliombea my visit, nitakuwa naenda kila mahali, but nikasema this time naanza na kwetu. Nitapeleka kwa matanga ya mamangu na babangu muone for the first time, and I'm also telling you that I'm visiting you Ugunja for the first time since 203, that is 23 years. Ndio nimekuja. So mimi nataka kujipanga nilale, niende nioge. Slippers. Hii ndio lodging ya kwanza nilipata slippers. But it's okay, kuna light hapo. Unaweza charge vitu zako hapo. Tupataneni kesho. I'm tired, man. We. Guys, hii pillow ya huku ni mzito. Hii ni pillow. Yaani pillow inakaa iko na kilo 2. Nashangaa wameweka nini. But ni 500, so if ni tete is 500. Hiyo ndio room nimepata because ni saa 4 na hakuna marooms huku huyu Ugunja. NB, hii ni room lodging, but hapa huwezi shower, kuna shower kwa hii room. Can you see? There is no shower. So lazima uende uoge nje. Sasa nataka kuchukua sabuni yangu ya kipande, which ni hii. Sabuni ya kipande, niende nioge ndio nirudi sasa, ndio nilale. Ni hivyo tu. Ni kama kuna kunguni ndio hii hata nimeona wajomba ndio hizi. So guys, hii ni chawa, ndio hizi hapa. Usipozifanya hivi, hii ni chawa. Hey, this is the it is. But ni life. Hizi ni vitu nimezoea. Nimetoka kuoga sasa. Shawa yetu. Sitaki kuongea na nguvu because mwenye ako in charge pia kutoa hapa kando. Shawa unaoga na besheni. Unashindwa kubalance maji na mwagika mpaka nimepambana like 5 minutes nikifunga tap. But ni sawa. So this is the BNB and hapa kuna supper. Venye niliingia na hiyo njaa nitabaki na hiyo njaa mpaka asubuhi. Sasa acha mimi nipambane na mosquito. Vitu ni mingi hapa.
Alafu huku upewi tissue. Tissue upewi full na unahesabiwa. Alafu huku unakaa 12 hours. Hii si ile BNB ya 24 hours. Huku ni 12 hours, ikifika saa 2 asubuhi toka uende. Lipa ingine. So guys, ukienda kwa hizi masafari kuna madawa inafaa umeze ama anti-malaria. So mimi nilimeza ya weather, sijameza anti-malaria but nitameza nikirudi. So pia kuna kuanga na spray kama hii. Hii ni spray, unajispray alafu unalala. Hii inafukuza mosquito, inaitwa I think Care Plus anti insect. Sasa zikukaribii. Ai juu huku mosquito hapa ni kichwa ngumu, ziko mingi, but hii nikispray I think I'll be safe for a while because I'll be here like for huko around like something like 3 days, so I have to be, lazima nijikinge bana, mi na afya yangu najali. So guys, good night, miacha nilale. Socket ndio ile, miacha nilale, nalala njaa. Tupataneni. So guys, good morning, mko poa? Hata mimi niko poa. Sasa ndo nimeamka na nishajipanga. Msijali, toothpick nilitoka nao Nakuru. So this was my room and I'm happy I've spent night here. To some hii room inaweza kaa worse because it's 500 shillings, but to me this was my best night ever in this town called Ugunja. Sijai lala kwa mattress nikiwa Ugunja for the past 2 weeks, nikiwa street child sijawahi lala, and this was my first time. Most of the time nilikuwa nalala nje kwa barabara and it was sad. So huku wacha nionyeshe the place, you can see watu wanafanya biashara huko. Yes, kuna mama anauza nyanya hapo, kuna magari. So mimi nataka kuanza safari ya kuenda kuona, kuonyesha kaburi ya mamangu na babangu na kuonyesha shamba na kuonyesha what happened. Sijui kama nitapata huyo mama mwenye ako kwa hiyo boma. So guys, thank you. So acha nionyeshe how this place was. Hii ndio socket yetu. Yes. Hapa nimeambiwa unafunga mara mbili, ukifunga mara moja waizi wanaweza kuja. So acha ni make sure nimetoa kila kitu yangu. It is okay. My phone. So ni hivyo. Mimi acha sasa nijipange. Hii ndio uzuri ya kutembea kama mwanaume. Ukipata na vitu mingi nabeba tu hii and you're okay. Yes. So before that, acha nionyeshe our bathroom where ilikuwa. So this is the bathroom ya BNB yetu. Unaweza kuja ujiangalie kwa kioo. Our toilet. Na hii nayo kufunga ilikuwa ngumu. Nimeshinda kuifunga. Then huku customer akimaliza sabuni anaacha hapo. You can see hii ni brush. So huku unatumia maji baridi ama shower. Ingine ni huku.